Ni aina gani, kamishna, ya silaha ambazo raia anaruhusiwa kuzimiliki kihalali?
Kuna silaha za aina mbalimbali, kuna bastola, kuna rifles, kuna shotguns. Hizo ndizo silaha ambazo zinaruhusiwa kumilikiwa kwa mujibu wa sheria. Na rifles ni kwa ajili ya uwindaji. Lakini shotgun pia ni kwa ajili ya uwindaji na kujilinda binafsi, lakini bastola kwa ajili ya ulinzi binafsi. Kwa hiyo silaha zote hizo zina matumizi tofauti kulingana na aina ya mwombaji na lengo la matumizi ni nini. Lengo la kuomba kumiliki ni nini. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba inapotokea mtu amekutwa na silaha akimiliki bila kibali, inabadilika inaitwa silaha haramu. Kwa sababu gani? Inamilikiwa kinyume cha sheria. Kwa sababu sheria inasema kwamba mtu haruhusiwi kumiliki silaha bila kuwa na kibali. Ndio.
Kuna moja AK47, sorry, AK47 hiyo inaingia kwenye nini? Maana ni maarufu sana wakati mnatoaga taarifa.
Nashukuru sana. Unajua kuna rifles ambazo ni za kivita zinaitwa assault rifle, silaha za mashambulizi. Hizo ni silaha ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Lakini kuna rifles ambazo ni kwa ajili ya uwindaji, zimetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya raia wa kawaida, ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya uwindaji. Kwa hiyo hizo unakuta kwamba namna mitambo inavyofanya kazi, mechanism yake unakuta ni tofauti.
Tofauti.
Ni tofauti. Kwa hiyo kila silaha imetengenezwa specifically kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa.
Ambazo tunamiliki sisi ni zipi ambazo tunaruhusiwa kujilinda?
Zile ambazo tunaruhusiwa kujilinda, ambazo mtu akifuata taratibu za kisheria anaweza akaruhusiwa kumiliki kwa mujibu wa sheria na mamlaka husika, ni rifles ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya uwindaji, lakini shotguns ambazo pia huwa zinatumika kwa ajili ya uwindaji na bastola ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya ulinzi binafsi.
Jana na leo. Jana na leo.